Mabadiliko ya mapigo ya moyo, heavy period ile, yani unapata bleeding nyingi, kukosa usingizi. Hii ilikuwa ni hatua ya mapema sana niliyoipata wakati nimeingia perimenopause au premenopause. Hatua ya pili, kuumwa na joint, magoti, kisigino, mguu kwenye nyonga. Haya maumivu yalikuwa yananipata siku tofauti tofauti na yanahamahama. Haya niliyapata sana kipindi hicho cha premenopause, lakini baada ya kupitia ile hali ya mabadiliko ya mapigo ya moyo. Na hii hatua ya maumivu ya joint na nyonga nimegundua pia inawapata watu post menopause. Umeshavuka kabisa menopause, lakini unaumwa na magoti, unaumwa na visigino, unaumwa na nyonga. Hiyo nimeiona sana. Hatua ya tatu, hot flashes, joto kuwa jingi, na hii pia inaambatana na mabadiliko ya mapigo ya moyo, tofauti kidogo na ile niliyokuwa naiona mwanzo. Hii sasa ikipanda, nasikia tu moyo unaenda mbio, joto linakuwa jingi, afu kwa muda mfupi linapungua. Sasa hii ya joto ilikuwa inanipata sana usiku, kwa hiyo najifunika, najifunua, najifunika, najifunua, nashindwa kuwa na ile consistency ya kulala. Pia inachangia kukosa usingizi sana sana. Ikifika saa 8, saa 9 asubuhi, unagundua kwamba unaamka kwa sababu ya mabadiliko makubwa ya joto kwenye mwili wako na kama mifupa inapasua. Sasa nilikuwa nafanya nini? Natumia Trigonella, alafu nilikuwa natumia flaxseed oil na nilikuwa natumia Tribulus. Lakini nilipoanza kuumwa na magoti niliongeza Eugenia na curcumin. Kumbuka haya magoti yanauma in a way, hata dawa za maumivu haziyasikii. Kwa hiyo nilikuwa ninatumia natural tofauti tofauti. Kwa hiyo sikuwa natumia sana dawa za maumivu. Kwa hiyo nimetumia sana Eugenia, curcumin, baadaye nikatumia ashwagandha pamoja na hizo nyingine za flaxseed sijawahi kuacha na Trigonella sijawahi kuacha. Hata hivyo leo nimeinywa. Kitu kingine ambacho niliongeza nilipoona hot flashes zimepungua, nilianza tu kurudisha maisha yangu ya kawaida, lakini wakati ule nilivyokuwa na hizo dalili nyingi, niliacha kula chakula cha usiku kwa sababu nilikuwa nikila nikishiba sipati usingizi na mwili unauma sana. Kwa hiyo niliacha kula chakula cha usiku, alafu nili introduce mazoezi ya asubuhi. Hapa ndo nilijifunza kufanya mazoezi ya tai chi. Kwa hiyo hii ni protocol ndogo ambayo nimeifanya, na sisi kwa vile tuna hizi dawa za asili, sehemu kubwa ya safari yangu ilikuwa natumia dawa za asili na nimeona zinafanya vizuri, na sasa hivi ni kama nimerudi kawaida, yani mwili umepungua, ile hali ya mwili kujaa au kuvimba au kunenepa kupita kiasi, maana nilikuwa nimenenepa hadi nyama za mgongoni zimeanza kuonekana, imepungua. Kwa hiyo hii safari ni yako, jifunze, jielewe, itakupunguzia changamoto.